Bima Pub, urahisi wa maisha.
Hapa la Yacht Club nifute hati. Ndugu zangu, huu ni mgogoro na mwekezaji. Kama mwekezaji alishapewa ardhi na hajasema kushindwa kutekeleza eneo lile, mnapotaka serikali tukafute hati, huu ni mgogoro wa wawekezaji, tunapelekwa mahakamani na serikali inakwenda kulipa fedha nyingi sana. Lakini jengine, kama eneo hili ni chini ya kilomita 1 kutoka bandari hii, sasa hao wavuvi unaowatetea pale ni wepi? Kwa sababu kwenye bandari hii kuna eneo la wavuvi wadogo wadogo, na ndio hapa watakapoleta mazao yao. Sasa sijui unataka tufute hili eneo ili mpate kitu gani? Watu wa Kilwa, badili ya kurudi nyuma, naomba tuwe na mawazo ya kwenda mbele. Mheshimiwa Mbunge, unaweza ukasema haya kwa kuwafurahisha watu wako, lakini tuangalie mantiki ya hili ni nini. Ningefurahi sana ungesema mwekezaji kachukua eneo muda mrefu hajaliendeleza, hebu mumhimize aliendeleze, na kama kashindwa alirudishe, tutafute mwekezaji mwingine. Lakini sio tufute hati halafu wavuvi hawa warudi kule, halafu iwe nini? Maendeleo makubwa yako hapa. Sababu ya kuwa na mawazo ya kwenda mbele, nyinyi mnarudi nyuma. Kilwa, hebu jiangalieni vizuri. Ndugu zangu, swala la wakulima na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.